Karibu sana katika NBC Premier League. Ni Simba Sports Club dhidi ya KMC, mchezo mkali kabisa huu ambao tunakwenda kushuhudia punde tu, na gozi ndo kama hilo, timu zote mbili zinaingia uwanjani chini ya Kamishna Abu Sufiani Sila. Manake mambo ameshaiva katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo mkali kabisa huu wa NBC Premier League, ligi bora kabisa ambao inawaburudisha watu ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, wakicheza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Walikula goli 4-1 dhidi ya mnyama Simba, Onyango pamoja na Zimbwe Junior. Kikosi cha Simba ni ukimwangalia Raul Bwalya yupo ndani, Kibu Denis na Pape Ousmane Sakho. KMC wachezaji ni wa 4 3 3, 433. Awesu Awesu na Erasto Nyoni na Sadala Lipangile, hao ndio manahodha wa timu zote mbili, aweze kuanzisha mchezo huu. Mwamuzi akiwa ni Arajiga, line 1 Kasim Mpanga, line 2 ni Glory Tesha. Dimba hili la Benjamin Mkapa. Nam, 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 ni dakika 45 za kwanza NBC Premier League. Assalamu alaikum Simba, assalamu alaikum KMC, popote pale ulipo, jambo na karibu sana Stade de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club wanasini Said Mzamiru bado anabembeleza, anaingiza ndani Kibu Denis, dashi nzuri lakini hakuna mtu. Erasto Nyoni, Simba wanarejea tena. Onga Sadio Kanute, Kanute amecheza foul na Emmanuel Mvuyekure, alikuwa anaondoka kang'atwa ile na Inge, meno ya mguu wa Emmanuel Mvuyekure akaenda kumkandamiza. Bwalya anamwekea Mzamiru Yasin, anaichopa kumtafuta Kibu Denis. Bwalya offside. The Glory Tesha line 2 anasema ni offside. Ilipigwa pasi kutoka kwa Mzamiru Yasin Said, ni offside clear. Bravo, uamuzi mzuri sana kutoka kwa line 2. Ilikuwa ni pressure kubwa kwake. Kanute Sadio, Mzamiru Yasin Said anamwekea Pape Sakho, Sakho Pape bado nao mali. Mzamiru Yasin anatoa nje sasa, Sadio Kanute anakosa. Ni KMC labda watafanya counter attack. Miraj Madenge anamwekea Mateo Anton, pasi ngumu sana, Bwana anacheza vizuri kabisa. Hii leo michezo yote 7 KMC wamepoteza. Nickson Kibabage anakwenda ufunguni vizuri kabisa. Israel Patrick, Patrick Mwenda weka pasi nzuri kwa Pape Sakho, Sakho Pape Ousmane Sakho aliacha kombora limekwenda nje, anamtafuta Pape Sakho kama anapiga Sakho anaweka cross kumtafuta Kibu Denis, lakini goalkeeper Farouk Shikalo Wasa. Ni Awesu, Awesu in control, Awesu goal kick. Alikuwa ni kiungo fundi Awesu Ali Awesu. Kabunda anamwekea Kevin Kijiri, sasa anaweka cross ndani, Mateo anashindwa kuunganisha. Israel Patrick, Israel Patrick Mwenda anamwekea Mzamiru Yasin Said. Sakho anaichopa kumtafuta Sadio Kanute, ni offside. Sadio Kanute hakuwa offside. Masud Abdallah Kabaye cheza pasi ndefu kwa Kevin Kijiri. Mwamuzi msaidizi namba 1 Kasim Panga anasema mpira tayari ulikuwa umeshavuka touchline na alienda kwa spidi kwelikweli, akapita nyuma ya mwamuzi huyo mbio. Mpanga akamwambia mpira umeshatoka nje bwana. Mwenda yeye na mali bado anamwekea Mzamiru Yasin, weka cross, cheza waza, anawekewa ni Israel Patrick Mwenda.
Anampenyezea Sadio Kanute, anaweka ndani kule, ni kama mpira Bwalya anakufa nao Mvuyekure, bado yuko imara anajinyosha pale Emmanuel Mvuyekure. Henock Inonga, Mzamiru Yassin, Kibu Denis Sakho katika nafasi, Kibu Denis, Kibu Denis Prosper, ni kama control ilikuwa chumba na sebule. Kibu Denis Prosper aligonga kapelekea tena, ni kama control ikawa ni chumba na sebule, akajilazimisha kwenda pembeni sana Kibu Denis. Haikuwa rahisi kwake tena kuweza kuona bao ama lango liko wapi kwa Faruku Shikalo Wasa. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Dakika 41. Mateo Anton katika nafasi. Oh, wow! Hassan Kabunda anawachereza Simba hapa na anawaita wenzake kwamba twende, kwambia doze doze doze, wanapaka wanapaka vijana wa KMC. Ni furaha sana kwa wakifunga bao kupitia kwa fundi wa kandanda Kabunda aliyeshika mashavu, bila shaka ni ya moto sana. Mwananchi asema toze toze, wanachinjwa tu hapa wakati Beno uko chini. Hakika ni bao ambalo limetokana na quick reaction. Mechi imekuwa bora sana hii. Aliingia Nickson Kibabage, Mateo Anton akaachia shuti ambayo limekuwa block, akalambwa chenga katika nafasi nzuri kabisa. Piron Babatiza Serge Pascal akapresi vyema sana Hassan Kabunda. Beno David Kakolanya kibaki chini akiugulia maumivu, mpira ukienda kwenye nyavu kule. Simba wamerokota kurunyavu. Ni Hassan Kabunda ameichopu nzuri kabisa, imezama ndani chwa, nyavu zikalia kilio kile cha mtu mzima, akaenda kuwazungusha na kuwapeleka pembeni, akawapaka Simba kwamba hicho mnacho. KMC reaction kwenye benchi ni furaha kubwa sana akifunga bao katika nafasi ile. Sasa Kibu Denis cheza wasa, Faruku Shikalo, Thierry Hitimana, kocha mkuu wa KMC anamtafuta Pape Sakho. Sakho cheza goalkeeper Nyiza. Sakho bado anamvuta, anajaribu kuingia sasa. Pape Sakho weka vipas, cheza pale kwa kichwa, lakini amekosa. Dakika 45 kipindi cha kwanza cha mchezo huu, kitu kianze, mechi imeanza. Second half, Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Simba 0 KMC 1. Banda Banda anaamua kuondoka sasa, anamimina cross nzuri, Kibu Denis. Henock Inonga anaweka pasi nzuri, Banda Gadi weka cross, nani atakutana nayo? Hassan Salim Kabunda anaondosha. Inonga anatafuta namna ya kuingia. Pape Sakho anamwekea pembeni sasa Israel Patrick, cheza Sadala Lipangile, kakutana nayo tu kama bahati, kwa moto kweli kweli. Israel Patrick. Raso Edward Nyoni anamwekea Mzamiru Yasin, sasa ni Pape Sakho, mnyunyizo man. Sakho bado anaificha Pape Sakho. Sakho weka ndani kuna Kibu Denis, mwenye bahati ama bahati tu, ni kama kaokota embe chini ya mnazi hivi. Kibu Denis Prosper ye mwenyewe amini macho yake, huku anasema thank you Rally Bwalya, farewell, akimwaga kwa bao la kusawazisha hapana shaka. Tazama mpira ulipoanzia, mzee mnyunyizo Pape Ousmane Sakho, wow, just wow, maridhawa maridadi, weka cross. Tazama mpira ulivyomgonga Kibu Denis, yeye mwenyewe anashangaa tu, amini macho yake Kibu Denis. Kibu Denis Prosper, bao la 8 kwake msimu huu, Wa NBC Premier League. Just bravo Pape Sakho, mzee wa kunyunyiza. Mara hii amenyunyiza cross bomba waza. Faruku Shikalo anashangaa, mtoto anatoa macho, anafurahia, anatabasamu na mama yake. Magician left footer anasema farewell Simba, anamwekea Captain Dennis Prosper, anamwekea Peter Banda. Cheza waza. Fantastic, fantastic. Wonder Kid Peter Banda anaweka kona katika engo ya pili. Rasa Nyoni cheza vizuri kabisa. Kevin Kijiri, imechezwa foul, mwamuzi Ahmed Arajiga amekwenda pale. Pape Sakho, Mateo Anton, Emmanuel Mvuyekure, mpira umekwenda nje. Okay, Emmanuel Mvuyekure, Emmanuel anaichopu nzuri, Mateo Anton, offside. Line to Glory Tesha pia ameotea Kenny Ali Abdul Hilal anaingia, Wesu pamoja na Miraji wamekwenda nje. Miraji Athumani Matenge na 4 Ali Hassan Mwinyi Stadium Tabora alifunga bao Abdul Hilal Hassan, wakifungwa 4-1. Sakho Pape Osmani Kapteni Samakia Pape Sakho, what a goal! Anavua jezi yake kama heshima, bila shaka kwa goli alilofunga. Ni magoli yanafungwa huko mbele sana. Anaanika jezi na aliwahi kuanika jezi ya namba ile ile namba 10, Lionel Messi akicheza FC Barcelona. Jezi ya heshima duniani kote ikivaliwa na mzee wa kunyunyiza, anashika uchebe ule uchebe ulionawiri kwamba tumenyunyiza. Pape Ousmane Sakho, kiungo mshambuliaji kutoka Senegal, mwamba kweli kweli. Nipe mali, very lovely, very sex, ni sex goal. Gela goli zuri kweli kweli, goli tamu linafungwa na yule yule muuaji wa mara zote Pape Ousmane Sakho. Mbeya City walikula mbili hapa, KMC anawapiga bao la kwanza kwake, la pili kwa Simba. Mnyunyizo mkali kweli kweli. Mabao kama haya matamu yanamfanya Mlimwende afurahie na anyunyize pale jukwani kule, wanafurahi mara mbili. Na mali Wanda kila anamwekea Mzamiru Yasin, Mzamiru anafinya, bado anapoteza mpira ule. Mlinzi anacheza imara kweli kweli. Zamir Yasini Saidi Selemba alitema kulia akafikia kushoto, ngome ikakwa. Yupo kucheza kona Pape Sakho, walishaanza fupi. Pape Sakho ika cross ndani ya Inonga Baka Varane, defender kubwa la nchi hili, ni bora sana Henock Inonga Baka Varane. Farouk Shikalo Waza yuko chini, fimbu fimbu fimba kimwaga bolingo, watu wanasema tele mwamba. Farewell, kwa heri, kwa heri. RB Super Maestro, left foot magician Bwali anaagwa hapa, amekwenda juu akaganda sekunde, count 1 2 3 4 5. Wow, Maridadi kweli kweli, kichwa cha kigaidi. Bao linafungwa kama Ulaya hivi tunashuhudia labda UEFA Champions League, lakini ni NBC Premier League, ligi bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tazama reaction kutoka kwenye benchi pa Kipagwile na Juma Kaseja. Henock Inonga anakwenda uvunguni kucheza mpira ule. Peter Banda Wonder Kid. Peter Banda weka ndani huko, maji yamenyunyizwa chini, hamna mtu. Kibu Denis amekwenda nje, sasa ameingia Meddie Kagere. Nonga cheza mpira mrefu, Peter Banda. Peter Banda anajaribu kwenda, anasema ngoja inyeshe tuone panapovuja. Banda anaweka ndani kule, cheza vizuri kabisa. Erasto Nyoni alikuwa anapambana gati hao. Counter attack yenye mafanikio. Kenny Ali anaokea Mateo Simon Anton, ni Mateo bado anaweka pembeni kwa Kevin Goli Tesha Lanto, anasema ni offside. Jimson Mwanuke na Tateo Luanga wamenyanyuliwa. Erasto Nyoni anaitwa bench, kitambaa kinakwenda kwa Beno David. Pape Sakho anakwenda bench kama ilivyo kwa Jimson Mwanuke. Hata mchezo uliopita Pape Sakho haku. Bao la top top defender Henock Inonga Baka, mzee wa fimbu fimbu, ukakimwaga bolingo na ngai chuma hicho, mlinzi wa kati huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yusufu Muhilu anachukua nafasi ya Bwalya, sasa ni bye bye Rally Bwalya. RB Super Maestro Magician left footer anakwenda kupongezwa na Matola Salman, kaimu kocha mkuu. Kila mtu anampongeza kwamba kwa heri Bwalya. Hakika KMC wamefanya jaribio, lakini mambo yamekuwa ni mazito. Upo katika field of play. Nickson Kibabage ananyunyiza cross nyingine, Beno unadaka, lakini unamponyoka Mateo Anton. Mateo Anton cheza Beno tena, ni kama anawafichia Mbeya City. Rally Bwalya ndo huyo hapo akienda kuaga mashabiki, wanaenda kumpatia kile walichokuwa nacho. Anachukua kibunda Maisa. Rally Bwalya, RB Maestro. Dakika 90 za mchezo mwingine mzuri kabisa zikimalizika, Rally Bwalya ndo huyo anaagwa sasa. Farewell, kwa heri Super Maestro, left foot magician Rally Bwalya alijiunga na Simba Agosti 2020, leo akimaliza utumishi wake ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka wakati mwingine, mashabiki wanampongeza. Wakati wa usemaji la Simba Ahmed Ali akifurahia. Hakika ni wakati mzuri sana kwa RB Maestro akimwaga kwa ushindi, KMC wakipoteza mechi ya 8 mfululizo toka wamepanda ligi kuu. Ninakuaga kutoka Stadio Benjamin Mkapa, Simba 3 KMC 1. Mechi nzuri, mechi tamu, mechi ya NBC Premier League.